KB TV Online. Baklasi. KB TV Online. Baklasi.
Hello baby, hujua mimi nakumisi sana kwa penzi unalonipa, hujua tena tena nakumisi. Oh, nimekosa jina kila game mimi na wina, men hini hiya sio men hini China, nikutoe out basi tukapate dina, maana we ni tofauti kama Jai na Amina. Kama ni mganga basi mganga mzuri yo, umenikoleza na akili na moyo. Ah, Rechopia.
Naam, naitwa Isaac Stumai Lari, mtangazaji wa KB TV Nyarugusu Camp. Leo kwenye kipindi chetu cha Tujuze tuko na dada yetu ambaye ataenda kujitambulisha kwa majina yeye mwenyewe. Ataenda kutuambia kile ambacho hatukijui kuhusiana na yeye kwenye kazi yake hii ya kimuziki. Dada, mambo vipi?
Safi.
Naitwa nani?
Naitwa Rechopia.
Ndiyo, Rechopia. Ni kipi ambacho labda ni changamoto gani ambazo unakutana nazo labda kwenye muziki hapa Nyarugusu Camp?
Ya, hapa changamoto ni nyingi sana. Ya, changamoto ni nyingi sana, ila zote tunazivumilia tu.
Ndiyo.
Maana ukisema uangalie changamoto huwezi ukasogea mbele. Cha msingi ni kuvumilia na kujipasha mbele.
Ndio, mila na tamaduni zetu haziruhusu wa mwanamke kufanya mambo ya muziki. Vipi, ni changamoto gani unakutana nazo kwenye familia wewe kama mwanamuziki wa kike hapa Nyarugusu?
Cha kwanza familia inanielewa. Familia inanielewa na inaelewa kazi yangu. Isingenielewa pale tu kwamba mimi naenda kufanya kazi afu narudi mikono mitupu. Lakini mimi naenda kuwa nafanya kazi, naleta kidogo, familia tunakula hapa, ya tunarizika. Ila kwa upande wa watazamaji sasa, unajua ukiangalia kwa sisi Wabembe ni wachache sana ambao, yani niseme tu tamaduni zetu, mila zetu na tamaduni haziruhusu vitu kama hivi.
Ndio. Ndio.
Ya mwanamke kuvaa sketi fupi, kuvaa suruali, vitu kama hivyo, yani kiufupi ni kujisitiri.
Ndio.
Alafu unakuja kuangalia kwa hizi kazi zetu nazo pia haziruhusu kwa mila zetu. Lakini unakuja kuangalia sasa sisi hatuna cha kufanya. Hapa cha msingi ni mtu kupiga kazi. Ile kazi ambayo tunaona endana na wewe hiyo hiyo unaingia umo unapiga kazi. Cha msingi upate kidogo kuja kulisha watoto. Ya vitu kama hivyo. Kuna ambao watakuita malaya, kuna ambao watakuita huyu mwanamke hivi, au mara anatafuta jina, mara nini, yani mambo ni mengi sana, matusi ni mengi sana. Cha msingi ni kuvumilia tu na kujipush mbele.
Ndio, unawashauriaje wale madada wengine ambao wanataka kufanya kazi hiyo ila wanarudishwa nyuma na maneno ya kifamilia labda na watu?
Ya, kwa madada mimi nitawaambia wajikaze na wajipe moyo. Maana ukiangalia maneno ya watu huwezi ukafika popote pale. Mimi kama mimi kabisa mwanzoni ningekuwa kusikiza maneno ya watu hata hapa nisingepafika. Yani hata nyie msingenijua, mimi nisingewajua. Vitu kama hivyo, lakini mimi maneno ya watu niliyadharau na mpaka sasa hivi niko hapo najulikana kambi nzima, ya napata hela kwa kazi yangu. Kwa hiyo kama ni vipaji vyao, kama vipaji wanayo ya kufanya kazi hizi, maana hizi kazi zinaomba na vipaji pia.
Ndio.
Sio kwenda kuingia tu kwa sababu nimemwona RECHO yuko mle na mimi najipeleka, no. Ni vipaji pia. Kama ana kipaji cha kufanya kazi na majirani wanamrudisha nyuma, sijui familia, sijui nini, cha msingi akaze buti tu. Ya, Mungu anasikiliza maombi ya kila mtu.
Ndio, mpaka sasa hivi una nyimbo ngapi? Labda mashabiki wameshaona labda ngoma yako moja ama mbili, ungewaambia una ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Ya, mimi kwa YouTube channel yangu na ngoma moja.
Ndio.
Ya, na ngoma moja na sasa hivi na ngoma 4 ambazo naziandaa, ikiwezekana kesho, kesho kutwa au Juma, au siku yote tu. Ya, naweza nikaingia da kwenda kuzitoa audio pamoja na video.
Ndio. Na labda kama mtu akitaka kuona ngoma zako kwenye njia ya mtandao, labda unapatikana kwa jina gani?
Au tu. Ya.
Labda nikupe tunzo sasa, wewe kama msanii umeshapewa ya kwako ya msanii bora wa kike wa mwaka, tukupe umpe msanii bora wa kiume wa mwaka, tukupe kati yao wawili uliowataja kwamba wanafanya vizuri, yupi unaweza kumpa hiyo tunzo ambayo tumekupa umpe?
Rechopia.
Ndio. Kwa mtazamaji wetu wa KB TV, unaweza ukaingia YouTube ukaandika Rechopia na ukapata video ambazo dada yetu anafanya, na hapa kambini anakubalika sana, ikiwemo wale madada ambao wanafanya vizuri hapa naye yumo. Na labda utuambie hapa kambini kuna madada wangapi, tukiachana na wewe, wale wengine wanne ama watatu ambao unawakubali kabisa na wenyewe wanafanya vizuri kama wewe.
Da, kwa hapa kambini.
Ndio.
Kwa uimbaji.
Ndio.
Amna.
Ndio.
Ya, amna, maana ungesema niliyekuwa namkubali mimi sasa hivi yupo Kigoma, yupo hapa kambini, yupo Kigoma.
Ndio.
Anaitwa Pamela.
Dadangu sana, sister yangu yule. Namkubali. Sasa hivi yupo, japokuwa ni wa hapa kambini, lakini sasa hivi maisha yake ni ya Kigoma. Namkubali, ila nyuma yake na mbele yake na mimi sioni mwingine. Wengine tu wanakwenda wenyewe wanajipakiza tu. Ya, wanajipakiza.
Ndio. Na labda una kipi cha kuwashauri wale ambao wanajaribu kazi ambazo hawawezi, yani anafanya tu kwa sababu na yeye aonekane, labda RECHO alionekana na yeye anataka kuonekana kwenye nafasi kama hiyo, unawashauri nini?
Cha kwanza cha kuwashauri dada zangu, kaka zangu, baba zangu, wadogo zangu, wakubwa zangu. Cha kwanza, hizi kazi zetu zinaomba kwanza sio tu kwamba moyo unaweza ukawa nao ya ukadharau maneno ya watu ukajipeleka mbele ukafanya kazi. Lakini kipaji kwanza cha mtu, kipaji chako kimelenga nini? Yaani usiingie kwenye mziki kwa sababu ni kuingia, nimemwona RECHO yupo, nimemwona Nyago yupo, nimemwona Striker, nimemwona sijui Diki. Hapana. Yeah. Jaribu kipaji chako. Je, hichi kipaji changu kimeendana kwenye mziki? Je, kipo kwenye uigizaji? Je, kipo kwenye ukulima? Je, kipo wapi? Yaani pale ambapo kipaji chako kipo ndo uende. Usiingie kwenye mziki kwa sababu nimemwona fulani au fulani anakula hela za mziki, fulani anakula hela za uigizaji na wewe unataka uingie.
Ndio.
Itakupotosha. Ndio unakuta watu wengi humu, kuna waimbaji wa miaka mingi sana mpaka kambini wanaimba, ambao mimi niliwakuta kwenye game lakini majina yao hayajulikani.
Ndio.
Kwa maana wamekwenda kuvamia kitu ambacho, yaani wamekwenda kuvamia kitu ambacho sicho. Yeah, wanalazimisha mziki lakini mziki hauwataki, yani sio kipaji chao.
Ndio.
Ya vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu unajaribu kwanza kipaji chako kipo sehemu gani ndo uende huko huko. Hata kiwa kwenye ukulima nenda huko huko, hivyo ndo ambako Mungu amekuandikia. Ya mimi niko hapa kwenye uigizaji na uimbaji, maana hapa ndo najulikana. Ya hapa ni penyewe kabisa ambapo mimi nilipo. Ya.
Ndio, tukiachana na wasanii wa kike ambao unawafahamu hapa kambini, wapi wa kiume ambaye unaweza kuwa na listi, tukupe listi labda utaje watatu ambao unawakubali wa hapa kambini, wasanii wa kiume wanaofanya vizuri kwenye industry ya muziki?
Ya wasanii watatu, mimi msanii wa kwanza namkubali Striker sana, P-Boy.
Ndio. Ndio.
Ya namkubali P-Boy sana pamoja na kundi lake.
Ndio.
Namkubali Nyago man.
Ndio.
Nyago mzee wa Gwagude.
Ndio.
Ya pamoja na Aleni hilo siwezi kabisa.
Ndio, kuna msanii nimekutana naye na amesema kwamba tusome Kiingereza wasanii wenzangu kwa sababu ya labda kolabo za nje, labda kama hivi unasema unaenda da utakutana na wasanii wakubwa na mengine kama lugha haijapanda nini, unaweza ukasumbuka kuhusiana na mawasiliano. Unampa asilimia ngapi msanii huyo aliyohamasisha wenzake wasome Kiingereza ili kupata kolabo za nje?
Da, kwanza niseme ametumia akili nyingi sana na ni mtu ambaye amejielewa na ni mtu ambaye anajielewa pia.
Ndio. Ndio.
Maana wasanii wachache sana ambao wanaweza kusema hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo huyo mimi nampa pongezi.
Ndio.
Maana mimi mwenyewe hapa nipo kwenye issue za nikitoka huko nije nikasomee Kiingereza.
Ndio.
Ya hata mimi nikahamasisha watu kwa wale ambao hawataki, kwa ambao wanataka tukasome. Lugha, kujua lugha ni kitu muhimu sana. Alafu ukiangalia hapa Tanzania ni Kiingereza, hata huko utakakoenda Kiingereza ndo kina ya vitu kama hivyo. Yaani huyo msanii nimpe pongezi zake.
Na kama labda ingekuwa ni asilimia, ungempa asilimia ngapi?
Yaani 100 100.
Ndio, vizuri sana. Hivi lini tunachora tattoo?
Tatu bado.
Ndio. Kwa nini? Na labda ikitokea unaweza ukachora nini?
Ikitokea da, maana nisikufiche mimi mawazo ya kusema tu kwamba kuchora tattoo bado sijawa nayo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hata kusema tu kwamba labda inaweza ikatokea mimi nikaja kuchora tattoo nitachora kitu fulani.
Ndio.
Bado havipo akilini mwangu.
Vipi?
Yeah.
Ndio. Na labda wasanii wengine ambao wako pembeni wanakuangalia kwenye kamera hizi za KB TV wanaweza kutaka kujua dada RECHO tunampataje kufanya naye kolabo na nini, ili mtu afanye kolabo na wewe anatakiwa kutumia njia gani ili akufikie?
Ya kwa mawasiliano zaidi wanitafuta kwa namba zangu za simu. Kwa ambaye hana namba zangu za simu aje nyumbani hapa. Kwa ambaye hapajui nyumbani, mimi najulikana sehemu zote zile. Uliza kwao na RECHO ni wapi, Jean, yaani hata ufike class za mwisho kule.
Ndio.
Uliza RECHO, RECHO huyu msanii huyu, yaani kila mtu anakuonyesha nyumbani kwetu.
Ndio.
Ya kama hujafanikiwa kupata namba zangu njoo nyumbani tutaongea.
Ndio. Na labda kama atakuja nyumbani aje na kiasi gani ambacho labda aje ameandaa ili kufanya kolabo na wewe?
Hayo ni maelewano sana mimi na yeye.
Ndio.
Ya hayo sio ya kusema tu kwamba hiyo ni siri ya mkoba.
Ndio.
Ya.
Ndio. Na labda kwenye muziki, kuna mashabiki zako wanajifanya mashabiki zako, lakini labda wanakutaka labda kwenye njia zingine tofauti, labda ushakutana na mashabiki kama hao?
Ya, hizo na hizo ndo changamoto za muziki. Sasa umeona changamoto za muziki unazokutana nazo?
Ndio.
Hizo zipo. Yaani hiyo ni mojawapo, wapo wengi sana wanakuja tu kwamba kuna watu ambao wanakuja kama vile kolabo. Tunahitaji kolabo na wewe. Kolabo, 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 kolabo tuko momo, mara mapenzi yanaanza humo. Sasa mapenzi kuna kolabo vinahusiana wapi?
Ndio. Hamna.
Mbona unakuta mtu anakufuata inbox FB mpaka WhatsApp, mimi RECHO nakupenda, mimi shabiki wako namba 1, nini link zako wewe unanitumia. Mwisho wa siku RECHO mimi nakupenda kimapenzi, ni vitu, yani changamoto nyingi tunakutana nazo.
Ndio.
Ya ni sisi sasa kujisitiri si wenyewe.
Ndio. Humu kambini kuna maproducer wengi. Ni maproducer wangapi ambao umeshafanya nao kazi na ukawakubali kwamba hawa wanafanya vizuri?
Namkubali Piano, namkubali pamoja na Sosi.
Ndio. Ndio.
Ya.
Kati yao wawili sisi tunakuwa na tabia ya kumpata namba moja kati ya wale ambao utakuwa unawakubali kwenye kazi zako. Yupi anaweza akachukua namba moja kwenye hao wawili ambao uliwataja?
Mimi wote nawakubali, yani no comment yani.
Ndio.
Ya.
Ndio, vizuri sana. Na labda ikitokea mtu amekuja anataka kolabo na wewe ya nje ya nchi, labda upo tayari kwenda au vipi?
Hayo ni makubaliano sasa. Naweza nikaenda, sasa nikaenda. Maana sio kwa sababu yupo nje ya nchi tu ndo amekuja kwetu nahitaji collab na RECHO na mimi nikajitokeza nikaenda. No, mimi sipapariki kutembea, tumeshatembea sana.
Ndio.
Kwa hiyo kama inaruhusu mimi kuenda naweza nikaenda, kama haijaruhusu mimi nabaki tu nyumbani.
Ndio. Nimekutana na mashabiki zako, wanasema RECHO siku hizi anaringa, atakipita mtaani hataki kusalimia, au RECHO siku hizi anaringa, ukimwandikia SMS inbox ajibu, labda anajibu baada ya mwezi, labda baada ya wiki. Hizi comments unakutana nazo?
Da. Hawa nakwambia hivyo bana. Unajua watu ni wengi sana. Watu ni wengi sana wananifahamu mimi, nisikufiche. Mimi nafahamika sana. Na hata nyie mlikuwa mnanijua lakini mimi nilikuwa siwajui. Mimi kuwajua ndo jana au jana na leo.
Ndio.
Ya vitu kama hivyo. Unakuta wewe mimi sikujui, wewe unanijua, unakuja kunitumia SMS nyingi sana. RECHO unaishi wapi? Nahitaji nikuone, sijui nipe namba zako za simu, nipe hichi. Yaani maneno yanakuwa ni mengi sana. Sasa huyo mtu mimi nakuja kujikuta mimi simjui. Huyo hivi ananisumbua hivi, hapa kuna mwingine ambaye ananisumbua. Hapa kuna mwingine, kuna mwingine, yani unakuta wanakuwa ni wengi sana.
Ndio. Ndio.
Sasa kuwajibu nakuta hata roho nayo ina panic. Yeah, roho ina panic, inakuwa na wajibu vya hasira hasira. Wengine naishia tu kuangalia, sitojibu. Kwa hiyo watakuwa nisamehe kwa hilo.
Ndio.
Kuhusiana na kupita mitaani tu kwamba sijui waga
Usalimii.
sisalimii, huo utakuwa ni uongo sana.
Ndio.
Maana kwa ambao wanaonifahamu mimi, sema mtu kama nilivyo mimi lazima nipelekewe habari nyingi sana.
Ndio.
Kama nilivyokuambia mwanzoni, kuna ambao wataniita malaya, kuna ambao wataniita mimi na kiburi, kuna ambao watasema yule binti waga na mdomo sana.
Ndio.
Ila ukweli naujua mimi mwenyewe na wale wa karibu yangu ndio wanajua ukweli wangu. Mimi waga ni mtu mchangamfu sana. Mchangamshi ndio nasemaga mchangamshi. Yeah. Waga napenda kupiga story sana na watu, napenda kuongea na watu. Mtoto mdogo napenda kucheka naye, vitu kama hivyo. Waga sibagui, yani sibagui rika yani. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo wakiniongelea hivyo basi watakuwa ni wale wabaya wangu. Maana kuna wabaya wa maendeleo na kuna wazuri wa maendeleo. Basi hao watakuwa kwa wale wabaya wa maendeleo. Na kwa wale ambao siwajibu SMS zao watanisamee bure, maana SMS ni nyingi sana na hadi mimi mwenyewe zinanisumbua akili, zinaniuzi ya kujibu, na kunachukua muda mrefu sana kujibu watu.
Ndio.
Yeah.
Hivi kuna siku umeshawahi kuja kuwaza kuwa kwenye lebo yoyote hapa kambini?
Hapana.
Kwa nini?
Hapana, maana mimi mwenyewe na bosi wangu. Yeah.
Na labda ukipewa nafasi ya kwenda kwenye lebo yoyote na bosi wako kwa hapa kambini, ni lebo ipi ambayo unaweza kuanza kuiapproach ya kwanza ili kufanya nao kazi?
Team Striker.
Ndio.
Yeah.
Ndio, vizuri sana. Na labda utujuze kile ambacho sisi labda hatukifahamu kukuhusu kwenye industry ya muziki, utufahamishe kile ambacho labda watu walikuwa wakifahamu na wewe ulitaka kukiweka wazi kwa watu labda, lakini haujapata njia kama hiyo. Lakini leo tuko kwenye kamera za KB TV, unaweza kuwaambia mashabiki zako na watu wanaotuzunguka ili wasichukulie poa kile ambacho labda ulikuwa unakifanya lakini wenyewe walikuwa wakielewi, na labda una ujumbe wowote unaweza ukaufikisha kwa watu na ulikuwa hujui njia gani unaweza ukazitumia ili kuufikisha huo ujumbe. Na kipindi chetu sisi ni cha Tujuze, na unaweza ukatujuza kile ambacho unataka kutufahamisha sisi kama jamii ya hapa Nyarugusu Camp.
Yeah, kiufupi mimi kwanza nitatanguliza kazi zangu mbele.
Ndio.
Nina kazi 4.
Ndio.
Yana nyimbo 4, nataka kuzirekodi da na kuzishoot.
Ndio.
Kwa hiyo wanaonitazama kama mashabiki, ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu, mama zangu, babu zangu, ya wote mimi nitawaambia mnisubiri kidogo, maana mimi nilikuwa nimezima.
Ndio.
Nilizima kipindi kirefu kuanzia sijui mwezi wa 12, wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu. Ya nilikuwa nimezima, nimeumwa sana. Kwa wanaonifahamu walipata taarifa zangu na wanajua taarifa zangu, mimi nimeumwa sana, kwa hiyo nilikuwa bado nipo kimya. Kwa hiyo ndo nimekuja upya sasa, nimekuja kama mwanzo yani. Ya wakae tayari kupata ngoma zangu na wanipokee kama mtoto wao, na mimi nitawapokea kama wakubwa zangu, wadogo zangu, kila rika yani nitapokea. Ya vitu kama hivyo.
Ndio, waambie mashabiki zako ambao wanatutazama usisahau kusubscribe channel ya KB TV ili wawe wa kwanza kupata hizo ngoma ambazo tunazitarajia kutoka kwako, na pengine labda kazi zako zingine ambazo zitaendelea na ambazo zimeshapita, ili wawe wa kwanza kuzipata kwenye chaneli yetu ama kwenye chaneli yako ambako ulituambia mtu akienda YouTube akiandika RECHOPIA lazima atakuta ngoma yako iko pale, na hizo zingine ambazo tunazitarajia, labda mtu kama akikaa attention na kwenye YouTube channel yako akasubiri labda kusubscribe channel yako akasubiri ili ngoma zitakapotoka na utakaporejea hapa kambini awe amezipata ngoma zako na aendelee kuenjoy na muziki ambao unaendelea kumpa siku zote hizi.
Da. Wafanye bidii tu.
Ndio.
Wafanye bidii. Watafute akaunti yenu kama ulivyosema hapo, ya wa subscribe, wa comment, wa like, vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Ya na vitu vingi watavipata kwenye kundi lenu, kwenye akaunti yenu.
Ndio.
Sijui inaitwaje.
Ndio.
Umesema inaitwaje?
KB TV.
KB TV, ya.
Ndio. Ndio.
Wakae tayari, wakae chonjo, hata hii kitoka hapa waisikilize kwa makini sana, hata ziwe dakika 50 na zaidi.
Ndio.
Wenyewe wakae wasisikilize tu, wapate vitu vikali kutoka kwangu, kutoka kwa wasanii mbalimbali kupitia nyie.
Ndio.
Ya.
Naam, asante kwa muda wako. Ulikuwa nami Isaac Stumaeladi wa KB TV Nyarugusu Camp. Nyuma ya kamera yupo Boazi yuko hapo nyuma ya kamera, na asante kwa kuwa nasi.
Hii ni KB TV Online. Baklasi. Ni yetu sote.